Wewe ndo tegemezi langu. Wewe ndo umekuwa kila kitu katika nyumba hii. Umekuwa ukinisaidia mimi, sio mimi tu peke yangu, hata familia yangu, yani watoto wangu pia, kwa sababu vitu unavyovifanya wewe nilipaswa kuvifanya mimi kama baba, lakini wewe unasimama na kuvifanya. Sijaishia hapo, pia nimekuongezea mzigo mwingine wa Aisha. Aisha ni mgonjwa na anahitaji uangalizi mkubwa sana. Mimi sasa hivi sina kipato chochote kile, sina kazi, sina mishe yoyote ile ya mjini, nipo tu nakaa tu hapa nyumbani. Lakini mke wangu hujanichoka, hujanichoka hata kidogo. Katika hili nataka nikwambie, nitasimama na Aisha, nitasimama na Aisha kwa hali yoyote. Najua Aisha anahitaji uangalizi, anahitaji dawa, anahitaji kula vizuri, lakini katika hili nakuahidi mke wangu, nitapambana kwa hali yoyote nihakikishe matumizi yake yote Aisha na yagharamia mimi mwenyewe, nitayafanya mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ndio chanzo cha matatizo yote haya. Leo Aisha anapambana na maradhi yale yote, sababu ni mimi. Mimi ndo nimemsababishia yeye kuwa pale. Nisamehe sana mke wangu.
Umefanya vizuri.